Najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu basi na talenti yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla ya crew nyingine kufuata. Voice, zungumza.
Habari. Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa Dvoice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu, asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu,
Voice,
asante sana.
karibu, kaa pale mdogo wangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa mdogo wangu. Ukiachana na yote, licha ya kumtambulisha Dvoice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. Dvoice mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa singeli. Tulipomchukua Dvoice nikamwambia, mdogo wangu una kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye singeli, unaweza kufanya singeli. Ombi langu mimi uchanganye na miziki mingine. Kwa Dvoice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya miziki mingine Bongo Flava amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu humo ndani, kuna piano. Hii kuonesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa singeli watu wa focus nao. Unaweka singeli 70%, unaweka muziki mingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, nitaomba sasa tulitambulishe cover yake ya album, na kabla ya kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani, sisi tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani mtu ukija hapa wanatakiwa uvae kibwebwe. Ni jamani, Kiswahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Kati ya zangu kitenge cha Kiswahili, kati na kikoti kama cha suti, kati na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya Dvoice. Studio. Sikiliza.
All right. And here
Maji yamenifika kwa shingo, babu leo ya. Na siwezi sema nimesusa, takuwa mwongo. Kama ikitokea fursa, mi bado niko single. Au mwenzako kimejaa kichupa, pa kumwaga somo bingo. Nisameka mstari na uvuka, maji yamenifika kwa shingo. Maana nimemisi kukuona kwangu ya lahiti. Nami Mungu angenipa fungu langu, labda usingechiti. Kama muuni ningekuwa na vyangu, ila tabariki. Nami Mungu atajibu maombi yangu, ila umenifunza umasikini mbaya. Wote ila umenifunza, umenifunza, ila umenifunza, umenifunza, ila umenifunza, Asanteni sana.
Mwili wa choma choma, yeah. Naona kichwa kinawaka moto, moyo unakwenda spidi, yani homa si homa, eh. Vipimo nimemaliza kwa maguli, daktari, waganga, matabibu, yeah. Kumbe najilimbikiza maumivu,
Makali
naongeza maswahibu, yeah. Nimezunguka kote Buza nayo Kodovya, sijambulia chochote zaidi ya kuchovya chovya. Rudi tuishi sote, ujinga tulinifunza.
tulinifunza
Fanya tusahau yote,
sima uje kupoza,
baby, fanya turudiane, turudiane tena, turudiane, tuwe kama zamani. Fanya turudiane, turudiane tena, turudiane, tuwe kama zamani.
Turudiane.
Yeah. See, sasa
Yalopita yamepita, si ndwele, rudi tugange yajayo, we nimekuzoea, kufanya amekwisha.
Uje